Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amezindua mradi wa maji safi na salama huko Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambao unatarajiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 1. Uzinduzi wa mradi wa maji safi na salama ni sehemu ya shughuli za kuelekea miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo kilele chake ni tarehe 12 Januari. Taarifa zaidi na Kulthum Ali kutoka Zanzibar.
Kuelekea miaka 52 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi amezindua mradi mkubwa wa maji safi na salama huko Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambao utawahudumia wananchi wasiopungua 8,000.
Hali ya upatikanaji wa maji hapa Zanzibar hasa vijijini sasa inatia moyo. Hata hivyo, juhudi za makusudi ni lazima kuchukuliwa ili kutumia maji kwa uangalifu wa hali ya juu pamoja na kuhifadhi vyanzo vya maji. Pamoja na kuona kwamba maji yametoka Donge, lakini pale pana vyanzio vya maji iliyosababisha kisima kuchimbwa kule, kupatikana kwa maji na maji haya kuletwa huku Tumbatu. Bila kuhifadhi vyanzio vya maji, kujenga ovyo, kukata miti ovyo, swali la upatikanaji wa maji safi na salama litakuwa tabu.
Ali Halili Mirza ni katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Makazi, Maji na Nishati Zanzibar.
Utekelezaji wa mradi kama hii kwa ujumla ni matunda ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64 na kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 ambayo imetilia mkazo swala la usambazaji wa maji na swala la usambazaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa mijini na vijijini Unguja na Pemba katika maeneo ambayo hajafikiwa na huduma hii au ipo lakini haijakuwa ya kuridhisha.
Ujenzi wa mradi huo wa maji safi na salama umegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza umeshakamilika na umegharimu shilingi milioni 636.7 na awamu ya pili ya mradi huo utaweza kugharimu shilingi milioni